من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم سلاما على خير خلق الله وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. صل على محمد وآل محمد. أما بعد، أيها الإخوة، أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم كما أوصي نفسي بالتقوى الله فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, ambao leo tumebahatika mida kama hii kuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhana, hatuna budi kuchukua nafasi hii adhim kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia fursa, lakini pia na kutupa taufiki na kwamba wakati huu tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao takriban zimebakia siku chache tuweze kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi huu ambao ndani yake umesheheni sana baraka, neema kubwa kubwa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Shaaban kwa wale ambao watakaokuwa wamejipinda katika fadhila kama hizi. Sasa mwezi wa Ramadhani unatuaga, mwezi wa Shaabani unatuaga, tumebakisha siku chache mno, lakini pia furaha iliyoje kwa wale ambao waliojipinda katika huu mwezi, japo siku 10, siku 15, siku 3 mpaka siku zote. Lakini pia na wale ambao hawakuweza kupata fursa kufanya mambo ya khairat, wasikate tamaa, bado nafasi ipo. Ni wajibu wao kuchukua nafasi hii kujipinda katika mambo ya khairati, ili hizi siku ambazo zilizobakia waweze kupata fadhila za Shaaban. Na sisi hutuba yetu ya leo tumeonelea tuweze kuongelea katika hizi fadhila za hizi siku za Shaaban, ili hata wale ambao waliweza kujivunia kwa kufunga au kwa kufanya amali mbalimbali waweze kuwa na furaha na hatimaye kuongeza bidii. Lakini pia na wale ambao hawakuweza kufanya kwa namna moja au nyingine wasikate tamaa, waweze kujipinda katika fadhila hizi ambazo zimebakia. Ndugu zanguni, mwezi mtukufu wa Shaaban ni mwezi adhimu sana. Tukimnukuu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika riwaya ambayo ameipokea Said ibn Jubair, anasema an Said ibn Jubair an Ibn Abbas qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama an fadail Shaaban faqala shahr sharif wa huwa shahri wa hamalatul arsh tu'azzimuhu wa ta'rifu haqqahu wa huwa shahrul amal fihi yudha'af alhasana 70 wa sayyi'atun mahtutatan wa dhanb maghfura wal hasana maqbula wa jabbar yubahi fihi biibadihi wa yanzuru ilayhi birrahma. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi. Ndugu zanguni, ukiangalia hii riwaya ndio utaona huu mwezi wa Shabani ni mwezi upi. Huyu bwana Said akimkoti Ibn Abbas Akipokea hii riwaya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, akielezea Shaaban akisema kwamba Shaaban shahru sharif, mwezi wa Shaabani ni mwezi mtukufu mno. Lakini pia wa huwa shahari, Bwana Mtume anasema huu ni mwezi wangu mimi. Mwezi wa Shaabani ni mwezi mtukufu, lakini pia ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema huu mwezi wa hamalatul arsh tuadhimu, hamalatul arsh, malaika wanautukuza huu mwezi kwa kujua utakatifu wake, lakini pia wataarifu haqa, na wanajua haki ya huu mwezi wautumie vipi. Sasa anasema Bwana Mtume kwamba huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao amali, matendo mazuri unapoyafanya, yudhaafu alhasana, huwa mema yake yanaongezewa zaidi. Yani kwa maana unapofanya jambo zuri la kheri, ukatoa sadaka katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban, ukafanya istighfar, ukafunga, thawabu zake huwa zinaongezeka maradufu katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban. Lakini pia huu mwezi wa Shaaban na makosa, madhambi, pengine mwanadamu kama mwanadamu amefanya makosa kwa bahati mbaya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake kwa wingi katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban. Ni mwezi ambao amali za waja zinakubaliwa kwa haraka mno. Wewe kama utafanya jambo lolote la kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea amali zako. Lakini pia kubwa, Waljabbar ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yubahu fihi biibadi, katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya huu mwezi wa Shaaban huwa anajigamba kwa waja wake kwa kuwapongeza, anaona fakhari kwa waja wake wale ambao wamejipinda katika huu mwezi wa Shaaban, ima kwa kufunga, ima kwa kufanya jambo la kheri. Kwa hiyo ndugu zanguni, huu mwezi ambao ni mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndani yake kuna fadhila nyingi sana. Sasa ni wajibu wetu kujipinda katika hizi fadhila zisije zikapita, japokuwa zimebakia siku chache mno. Na ukiangalia mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi mtukufu wa Rajab, ni maandalizi ya kutuandaa sisi tutakapokuwa tumeingia ndani ya mwezi wa Ramadhan kuwa ni wacha Mungu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupanda, ni mwezi wa kupanda daraja. Kama tutatumia vizuri hizi miezi miwili, mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, katika haya yote basi sisi tutakuwa ni mwezi wa Ramadhani ni kupanda daraja, ni mwezi wa kuandaa uchamungu. Na ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema kwamba enyi mlioamini, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, kwamba nyinyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya kumcha. Nini maana ya kumcha? Kwa maana hapa unajiandaa vizuri, unakuwa ni mcha Mungu. Kwa lugha nyepesi, kumcha Mwenyezi Mungu ni kuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo Shaabani inakuandaa wewe kuwa na tabia nzuri, kuto kuiba, kuto kusengenya, kuto kufanya mambo ambayo yote ni haramu. Huku ndiko tunakokuita kwamba wewe umekuwa mcha Mungu. Sasa Shaabani inakuandaa haya yote kuyaacha, kuingia vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ukiwa katika hali ambayo sasa ni msafi, ili kuweza kupanda daraja. Na Mwenyezi Mungu akasema hali hiyo isije ikawakuta umauti isipokuwa wakute na nyinyi katika hali ya uchamungu, hatimaye mtakapokuwa mmekufa mfe katika hali mkiwa ni wanyenyekevu, kwa maana ni wachamungu. Sasa ndugu zanguni, kwa kuwa huu mwezi mtukufu wa Shabani unaondoka, sasa ni vizuri na sisi tuelezee mawili matatu ili tuweze kuyashika na hatimaye kwenda nayo ili tuweze kutumia vizuri mwezi huu. Haya, tumkaribishe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika riwaya ambayo ameipokea al-Imamu Sadiq, mjukuu wa Bwana Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Yaqulu al-Imamu Sadiq alayhi salam, man sama thalathata ayami min akhir Sha'ban, man sama thalathata ayami min akhir Sha'ban wa wasalaha bi shahri Ramadan kataba Allahu ta'ala lahu siyama shahrayn mutatabi'ain. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Kwamba yoyote atakayefunga siku tatu katika mwisho wa mwezi wa Shaaban, leo tuna ni mwezi ngapi? Tunaweza tukabakisha tukasema kwamba labda tumebakisha kama siku 4 au 5. Sasa wewe kuanzia kesho ukajipinda, kesho kutwa hatimaye ukaingia katika mwezi wa Ramadhani, malipo unayeyapata, Bwana Mtume anasema wewe unaandikiwa kana kwamba umefunga miezi miwili ambayo imefatana. Kama wewe utafunga siku tatu, kwamba mansama thalathata ayami min akhiri Shaaban, atakaye bahatika kufunga siku tatu katika mwezi wa Shaaban, yani siku za mwisho katika mwezi wa Shaaban, wa wasalaha bi shahri Ramadhan, akafikia mpaka mwezi wa Ramadhan, yani akaendelea kufunga hapo, kataballahu ta'ala lahu siyama shahraini mutatabi'ain, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa thawabu ni sawasawa na yule ambaye amefunga miezi miwili yenye kufuatana. Hii fursa tunayo, tunaweza sasa hivi tukaichangamkia ili na wewe uweze kuandikiwa katika jopo lile. Madama una fursa, una nguvu, tutumie ndugu zanguni fursa hii. Hatuwezi tukajua kana kwamba kesho tutaidiriki. Wangapi tulikuwa nao lakini sasa hivi hatunao, ima kwa ugonjwa au kwa mambo mengine. Sasa madama sisi tuko salama, alhamdulillah, tuko na afya njema, basi tuzifunge hizi siku tatu ili tuweze kujivunia malipo haya ambayo hayana kifani. Naam, lakini pia kana kwamba hiyo haitoshi, Bwana Mtume pia anasema ukiona katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban kwamba inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa ali kana idha raa, Mtume alikuwa akiona katika huu mwezi wa Shaaban, yani hilal, kwa maana akiona katika huu mwezi wa Shaabani ukiandaa, alichokuwa akikifanya Bwana Mtume huwa anamwamrisha mtu anapita katika mji wa Madina na huku akitangaza akisema, ya ahli Yathriba, kwamba enyi watu wa Madina, kwa maana anawatangazia kwamba huu mwezi wa Shabani umefika, akisema kwamba ala inna Shaaban shahri. Bwana Mtume akisema hakika mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu mimi Bwana Mtume. Lakini pia akisema farahima Allahu man aanani, ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia yuko tayari kumwonea huruma yule ambaye atakayenisaidia ala shahri, juu ya huu mwezi wangu. Kwa maana atakayemsaidia Bwana Mtume kivipi? Kufunga hata siku moja, ukafunga hata siku mbili, ukafunga hata siku tatu. Sasa kama utafanya hivyo ukaweza kumsaidia hilo Bwana Mtume anasema hivi, wewe utakuwa pamoja na Bwana Mtume katika hali ambayo iliyokuwa mzuri. Kwa maana utakapokuwa pamoja na Bwana Mtume utakuwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, nachukua nafasi hii adhimu kukushajaisha, lakini pia na mimi kuikumbusha nafsi yangu katika haya masala mazuri ya kutumia fursa ya hizi siku tatu siku nne zilizobakia kwa ajili ya kufunga mwezi mtukufu wa Shaaban. Hatuwezi tukajua kana kwamba siku zingine tutaweza kuzidiriki. Tumkaribishe Bwana Mtume Kwa riwaya leo nimetaka niongelee hizi riwaya kwa sababu huu mwezi unatukimbia, ili tuweze kuzitumia vizuri. Haya, Bwana Mtume anasema akimkoti Alimamu Zainul Abidin alayhi salam akisema idha dakhala Shaaban, Alimamu Zainul Abidin anasema ilipokuwa inaingia mwezi mtukufu wa Shaaban, kwamba jamaa ashaba, alikuwa akiwakusanya nini masahaba zake. Faqal, akisema hadha shahru Shaaban, kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Shaaban. Akisema shahari, huu mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu mimi Bwana Mtume. Akisema kwamba huu mwezi mtukufu wa Shaaban ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akisema ala, sikilizeni enyi ndugu zanguni, fasumu fihi mahabbatan linabiyikum, jitahidini mfunge japo siku moja kwa ajili ya mapenzi ya mtume wenu. Wataqarruba ila rabbikum, na kwa ajili ya kutaka ukaribu na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fawalladhi nafsi biyadi, na apa yule ambaye anamiliki nafsi yangu, kwamba yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba anasema la sami'tu abi, kwamba mimi nilimsikia baba yangu Ali ibn Abi Talib yaqul, akisema vipi? Kwamba man sama Shaaban mahabbatan linabii, kwamba yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Shaaban kwa ajili ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa taqarruba ila Allahi azza wa jalla, lakini pia anafanya hivi kwa ajili ya kutaka ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua atapata kitu gani? Unaambiwa kwamba ahabbahu Allah. Hakuna jambo kubwa kama hili. Ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampenda. Nani asiyotaka kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ndugu zanguni, kama unataka kupendwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ichukue fursa hii kwa ajili ya kufunga hizi siku zilizobakia ili uweze kuwa na ukaribu na Mwenyezi Mungu. Haya, lakini pia wakarabahu min karamatihi subhanallah, na Mwenyezi Mungu atamweka karibu na utukufu wake, lakini pia atakuwa karibu yake pia siku ya Kiyama, hatakuwa na matatizo ya siku ya Kiyama. Nyinyi nyote mnajua matatizo ya siku ya Kiyama, ahwali yaumul qiyama, siku ambapo jua litakuwa karibu, ardhi itakuwa kama shaba iliyochomwa. Sasa sijui hali hii tutakuwa katika hali ya namna gani? Sasa wewe ukitaka kuepuka na hali hiyo, basi pia chukua nafasi hii kwa kufunga huu mwezi mtukufu wa Shaaban. Wa ahabbahu au wa aujaba lahu aljanna. Lakini pia jambo lingine kubwa na zuri, basi wewe utabahatika kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Allahu Subhana. Wapenzi wa Bwana Mtume, wapenzi wa Ahlul Bait alayhimus salam, changamkieni hii ofa ambayo tumeiona kwa ajili ya kupata mambo mazuri na mazuri ambayo pengine ukifanya mzaha usije ukamlaumu mtu. Haya, lakini pia ni mwezi wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhana, mwezi wa kutoa sadaka kwa wingi, mwezi wa kufunga, mwezi wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni binadamu, pengine umefanya makosa kwa bahati mbaya au najua pia kibinadamu. Sasa fursa hii Mwenyezi Mungu hakukuacha tu kwamba kuadhibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutuumba ili atuadhibu, sisi ametuumba ili tuingie peponi, na ndio maana akatoa hizi fursa. Kaa chini, mtake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia kuna amali nzuri sana katika huu mwezi. Bwana Mtume anasema ukisimama ukaswali raka mbili, raka ya kwanza ukasoma Suratul Fatiha, alafu pia ukasoma Qul huwallahu ahad mara 100, na raka ya pili hivyo hivyo, Basi unaambiwa katika sijida ya mwisho utakapomuomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, haja yako shekhe inakuwa makubuli. Sasa wakamuuliza maswahaba, vipi tutamtaka msamaha Mwenyezi Mungu katika huu mwezi? Akaelezea Bwana Mtume akasema kwamba man istaghfara Allah tabaraka wa taala fi Shaabani 70 marra ghafara Allahu dhunuba walau kana au wa in kanat mithla adadi nujum, sadaqa al-Mustafa. Kwamba yoyote atakayeketi akajijua mapungufu yake akamtaka Mungu, Mungu naomba nisamehe Bwana, mimi fulani nimefanya hivi ya Rabbi, hebu nisafishe nafsi yangu, nibadilishe akhlaki yangu, niwe katika hali nzuri. Bwana Mtume ametoa ahadi kwamba Mungu atakukubalia hilo, kwa sababu mambo yanayoleta sijui akhlaki kuharibika nini ni madhambi. Madhambi yakiwa mengi, basi yanakupa unakuwa ni kiburi, wewe ufahamu nini, mambo yote machafu unayafanya. Lakini moyo ukisafika, Mungu akakusamehe madhambi yako, ala, wewe unakuwa ni mtu wa tawadha, ni mtu ambaye huna sifa za viburi wala nini. Sasa tukae chini tumtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutusamehe madhambi yetu. Lakini pia akaelekeza kwamba unaweza ukasema astaghfirullah wa as'aluka tauba, astaghfirullah wa as'aluka tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe na atakutengenezea mambo yako, kwa sababu tunaposoma katika dua Kumail, kuna madhambi mengine yanavunja ucha Mungu, uongo. Ndio maana tunasema ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unisamehe madhambi ambayo yanavunja nini? Ucha Mungu. Kuna madhambi mengine yanavunja, yanakatisha tamaa, wewe ni kuwa ni mtu wa kukata tamaa tu. Sasa madhambi yanasababisha maafa mengi sana. Sasa tutumie fursa hii katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban kumtaka samahani Mwenyezi Mungu ili tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhan tukiwa tunang'ara na hatimaye tuweze kupata fadhila nyingi za mwezi mtukufu wa Ramadhan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Watukufu wa Islam, nachukua nafasi hii kwa mara nyingine kukuhusieni kama anavyofanya hivyo kuihusia nafsi yangu katika masala ya kumcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wale ambao wanaojipinda katika maswala haya ya kumcha Mwenyezi Mungu ni wenye kufuzu fi dunia wal akhirah. Hutuba yetu ya kwanza, ndugu zanguni, tuligusia kwa mukhtasari sana kuelezea fadhila za mwezi mtukufu wa Shaaban, na tukajitahidi kukufahamisheni kwamba huu si mwezi wa kulala, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anajifaharisha na waja wake kupitia mwezi huu katika wale ambao wenye kujipinda. Ni mwezi wa kufunga, ni mwezi wa kutoa sadaka, na ni mwezi pia wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutusamehe katika yale ambayo tuliyafanya kama binadamu. Lakini pia hii ni hutuba ya mwisho au katika mwezi mtukufu wa Shaaban, au ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, katika siku za usoni tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie afya na atujalie taufiki ili tuweze kuidiriki Ramadhani, kwa sababu siku zilizobakia ni nyingi. Ndugu zanguni, ninapenda kutoa angalizi tunapokuwa tunataka kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii nafikiri niongee na jamii nzima kabisa. Mara nyingi wanadamu huwa wanajisahau. Inapofika siku za mwisho za Shaaban huwa wana neno wanalitumia, huwa wanavunja nyungu kwamba sasa ni siku ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kama ni kula atakula anavyojua mwenyewe, na kama kufanya maasi ya aina mbalimbali atafanya hivyo. Kufanya hivyo, ndugu zanguni, ni kujiharibia mustakbal wako wote wa Ramadhan. Sio wakati wewe unapotaka kuingia katika mwezi wa Ramadhan basi hapo nataka kumuasi Mwenyezi Mungu, halafu pia unataka kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu anasema hakika toba ni ya wale ambao wanaofanya makosa kwa bahati mbaya, baada ya hapo wanajua walichokifanya, wanamrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sio mwezi wa kumwasi Mwenyezi Mungu, ni mwezi wa kujikurubisha sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume siku kama ya leo, Ijumaa ya mwisho kama hii, alitoa hutuba kubwa ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na alisema kwa hakika umekufikieni mwezi mtukufu, mwezi ambao ndani yake kuna baraka, lakini pia zile pumzi zenu nyinyi mnaandikiwa kwamba mnamsabiha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema mwezi ambao unaokuja nyinyi mmeitwa jina lingine, nyinyi ni dhuyufu Rahman, nyinyi ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala la kuitwa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo zito. Wewe ukiwa na mgeni wako nyumbani, ukimtembelea pale Sheikh Mbegu, unaona anavyofanya harakati kwa ajili ya kukaribisha, kile kirago chake atakitoa. Kwa nini? Kwa sababu anakuja mgeni. Sasa huu ni ukarimu wa kawaida wa kibinadamu. Sasa ukarimu wa Mwenyezi Mungu uko vipi? Sasa vipi unakwenda kumtembelea na mwenyeji wako huko, umeenda unamtukana, baada ya kumtukana ndo naenda kumtembelea? Hili halina mantiki hata kidogo. Kwa tutumie fursa ya Ramadhan kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat, kwamba nyinyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmeamrishwa kufunga kama mlivyoamrishwa au kama walivyoamrishwa nyumati zilizopita kabla yenu. Lakini lengo ni nini? Ni la'allakum tattaqun, ili nyinyi muweze kupanda daraja kuwa ni wacha Mungu. Mungu akasema kama vile anatubembeleza, akasema ayyama ma'dudat, ni siku chache sana. Na hapo akatoa ruhusa kwa mwenye udhuru, pengine mwingine anaweza akawa mgonjwa, akatoa akasema huyo mtu atakula, lakini baada ya Ramadhani ataweza kulipa zile siku ambazo alizitumia katika siku ambazo alikula. Sasa tunapoingia ndani ya Ramadhani, tunaingia kupata karamati. Miongoni mwa karamati tunazozipata ni zile alizozisema Bwana Mtume kwamba sumu tasih, fungeni ili muweze kupata afya nzuri. Pengine unaweza ukajiuliza, mimi nikifunga huwa nakonda, mimi nikifunga huwa nakuwa hivi na hivi. Pengine unaweza ukafikiri kwamba afya ni kunenepa. Hapana. Wataalamu wakatuambia hapa kufunga ili mpate afya ni sahihi, kwa sababu unapofunga kuna vitu vingi unavipata. Jambo la kwanza unalolipata ni afya njema inaimarika. Afya yako inakuwa katika hali nzuri. Na hili wamelithibitisha hata wasiokuwa Waislamu. Kuna rafiki yangu nilikuwa naongea naye, si Muislamu, akasema bwana, ni daktari yule bwana, akasema bwana, mimi huwa hata napoongea na wagonjwa wangu huwa hii njia ya kufunga naitumia sana. Huwa nawaambia funga siku 30. Anasema wanafunga na wanafanya nini? Wanakuwa katika hali nzuri. Na kweli, kwa sababu wataalamu wanasema mwanadamu anapokula chakula huwa kinagawanyika katika sehemu tatu. Kuna kile ambacho yeye kama chakula kinabakia tumboni kama akiba. Sasa unafikiri kile chakula kitatumika vipi pasi na wewe kufunga? Sasa kuna kingine huwa kinabakia kwa ajili ya kujenga mwili, lakini pia kuna kingine ambacho kinabakia wewe na kwenda kukitoa katika ofisi huko. Sasa unapofunga Kile chakula ambacho kilikuwa kinakaa katika mwili kama akiba kinatumika, yale mafuta yote yanayeyuka, na hatimaye mtu amemaliza kufunga, unaona anang'ara, anapendeza, kana kwamba ametoka Maka. Unajua huyu alikuwa ndani ya somo, na ndio maana Bwana Mtume akasema fungeni ili mpate siha iliyokuwa mzuri. Ndugu zanguni, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban na hatimaye tukiukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuna wajibu sasa wa kujiandaa kiucha Mungu ili tuweze kupata hizi karamati, karama ambazo Bwana Mtume akisema kwamba anfasakum fihi tasbih, zile pumzi zenu shekhe ni tasbih. Kule kupumua wewe unaandikiwa kwamba unasema subhanallah. Umeshaona wapi? Sasa nachukua nafasi hii kwa mara nyingine kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki ili tuweze kuzidiriki neema hizi na hatimaye tuweze kupanda daraja, na insha Allah atujalie pia na sisi aweze kutubadilisha, kutupamba na kwa akhlaki nzuri, na kila mmoja, ndugu wasomi na wengine, kila mmoja lile lengo alilolikusudia la kheri aweze kulipata, nalo ni lengo kubwa la masomo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki yake katika swala letu hili la tabligh. Baada ya kuyasema haya, miongoni mwa mambo mazuri ambayo Bwana Mtume ametufundisha ni haya: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Allahumma salli wa sallim ala habibika al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib. Allahumma salli ala Muhammad wa ali wa salli ala Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'i al-alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali wa salli ala sayyidai shababi ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn. Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala Zainul Abidin wa Muhammad Baqir ilmu nabiyyin wa Jafar as-Sadiq wa Musa al-Kadhim wa Ali Ridha wa Muhammad at-Taqi wa Ali an-Naqi wa Hasan Askari wa salli ala imamana al-Muntazar Muhammad al-Mahdi sahibu zaman alayhi salam.